Mwanahabari wetu Nicky Gitonga anatuarifu kwamba kuna maadhimisho ambayo yanafanyika hii leo ikizingatiwa kwamba ni siku ya takwimu za Afrika na wadau mbalimbali wameweza kukongamana katika kaunti ya Kwale. Hebu tuungane na Nicky aweze kutupasha ni yapi ambayo yanaangaziwa haswa katika maadhimisho hayo na pengine ni yapi ambayo yanatarajiwa kuafikiwa baada ya shughuli hii ya leo. Kwako Nicky.
Haya, Mwanamisi, ushasema kwamba hii leo hapa katika kaunti ya Kwale kuna maadhimisho ya siku ya takwimu barani Afrika, ambapo kauli mbiu ni uwazi, uongozi bora na maendeleo kwa wote. Sherehe hizo zinafaa kufanyika, huwa sana sana zinafaa kufanyika tarehe 18 kila mwaka mwezi Novemba. Ilipaswa kufanyika hiyo jana, lakini kwa sababu jana ilikuwa weekend, basi hawakuweza kufanya ama kufanikisha sherehe hizo. Ndio maana leo viongozi mbalimbali wa serikali, hasa wale maafisa katika idara ya takwimu nchini Kenya National Bureau of Statistics, wamekongamana hapa ili kuhamasisha wananchi kuhusiana na swala zima la takwimu na namna ambazo takwimu zinaweza kutumika kuweza kuleta maendeleo, tukifahamu kwamba hata zoezi la kuhesabu watu linatarajiwa kufanyika mwaka ujao, ambapo mapendekezo kadhaa ama wanasiasa wameweza kutoa tetesi zao, wengine wakihimiza wakazi kutoka maeneo husika ya kwamba basi waweze kuzaa ama wazee kupita kiasi ili angalau maeneo bunge yao yasiweze kuchanganywa ama kwa eneo bunge moja. Huku nao katika kaunti ya Kwale inaonekana tumebahatika kwa sababu eneo bunge la Kinango kwa sasa limeweza kugawanywa. Kutakuwa na eneo bunge la Kinango na eneo bunge la Samburu. Pengine ni ile kampeni ambayo nyuma mbunge wa eneo hilo alikuwa akisema kwamba wakazi katika eneo la Kinango kutokana basi na ule kutokuwa na miundo msingi bora kwa sababu hakuna stima, wakasema TV wenyeji huko ni akina dada, basi wenyeji walikuwa wakizaa mara mbili kwa mwaka. Wamebahatika basi kutokana na hivyo wamepata maeneo bunge mawili. Na kwa sasa najiunga na afisa mkuu anaitwa Alex Munga ambaye ndiye afisa wa takwimu katika eneo hili la Kwale, atueleze hasa kuhusiana na hizi sherehe hizi na umuhimu wake ni gani. Kwa kifupi tu tueleze umuhimu wa sherehe hii ni nini hasa.
Asante sana. Umuhimu wa sherehe hii kwa kweli ni kujaribu kuhamasisha wananchi, hasa zile kazi ambazo tunafanya katika nyanjani ya kupata statistics ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya maendeleo. Maana kama hujajua watu wangapi wanaishi katika sehemu fulani, pia kuwapangia maendeleo mambo ya afya inakuwa vigumu. Kwa hivyo sherehe ya leo ni kujaribu kuhamasisha wananchi, maana wengi kwa kweli idara ya takwimu wanaijua tu kama sensa, lakini tunataka kuwaambia kwamba mbali na census kuna kazi zingine mbalimbali ambazo tunafanya kama kupata information kutoka kwa hotels, kutoka kwa manyumba. Saa ingine tunafanya surveys ambazo zinahusu mambo ya afya, malaria, ili kuweza kupatia serikali information ya kutosha ili kuweza kupanga maendeleo.
Sasa ikiwa nani na nani ambao wanatarajiwa kuja katika hafla hii na ni lipi hasa litakalofanyika leo?
Asante sana. Hapa tunatarajia wafanyikazi wa serikali hasa departmental heads katika national government na pia upande wa county government tunawatarajia, tumewaalika. Vile vile tumealika wale stakeholders ambao wanatupatia information data kama hotels, ili tunapozungumza tuwe tunaweza kuelezea ni shughuli gani hasa tunafanya. Kwa hivyo tunatarajia wafike, ni vile kumeanza manyunyu, lakini na imani mambo yatakuwa sawa.
Kaunti ya Kwale inafahamu ina karibia jumla ya wakazi 700,000. Je, wakati mtakapoanzisha zoezi la kuhesabu watu, najua ni mapema mwaka ujao, mnatarajia kuhesabu kama watu wangapi ambao pengine watakuwa wameongezeka? Na utatuelezea.
Asante sana. Katika projection zetu hivi sasa ama makisio ni kwamba tunatarajia pengine mwaka ujao tukifanya census yetu tutapata population ikiwa baina ya 800,000 ama 900 hapo hapo. Katika tukiangalia vile mambo yanaenda na projects ambazo tumefanya. Naam.
Pengine wito wako kwa jamii ni upi wa mwisho?
Mimi ninataka tu kuelezea wananchi wote hasa wa Kwale, kunazo kazi nyingi ambazo tunaingia nyanjani na wakati mwingine inakuwa vigumu kupata data. Tunahitaji ushirikiano. Kwa Kwa sababu tunaposhirikiana, kama tunafanya research ni mambo ya health ama ni mambo ya education, ni kwa sababu ya maendeleo ya Kwale, na tupatia information ambayo ni ya sahihi, basi hivyo ndio tunaweza kupata data ambayo itakuwa ni ya sawa, ambayo county government itaweza kutumia kupanga maendeleo na pia national government hivyo hivyo. Kwa hivyo tunauliza tu ushirikiano kutoka kwa wananchi.
Haya, asante sana Alex Munga, huyo ni afisa mkuu wa takwimu katika kaunti ya Kwale. Umesikia kwamba wakati zoezi la uhesabu wa watu utakapong'oa nanga mwaka ujao, basi katika kaunti ya Kwale tutatarajia kwamba tutakuwa karibia wakazi 800,000, na hapo mbeleni nikasema kwamba kaunti ya Kwale sasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 tutakuwa na maeneo bunge matano ikilinganishwa na maeneo bunge manne yalipokuwa hapo awali, tukijua kwamba kampeni mbalimbali zimeweza kuwekwa na wanasiasa ili angalau maeneo bunge yasiweze kupunguzwa. Tukiona kwamba katika kaunti ya Tana River tayari kampeni wanasiasa wameanzisha kampeni kwa wanandoa ili angalau mmoja akipata mtoto basi angalau idadi hiyo inaongezeka. Na mimi nikawapatia ushauri wa mbunge wa zamani wa Kinango, alisema kwamba kutokana na hizo jitihada na kwamba wenyewe hawana runinga, basi wenyeji katika eneo la Kinango walizaa watoto wawili wawili kwa mwaka, ndio maana nao wamepata maeneo bunge mawili. Kwa hivyo kazi kwao kwa wakazi wa Tana River, basi wazee wawili wawili wapate watoto. Narudi kwenu studio.